Wapenzi wa TopVibe TZ, karibuni katika sehemu ya kwanza ya mkasa wa ndugu yetu ambaye amewahi kuwa na mpenzi jini, na tumempa kiti, yupo tayari kutusimulia. Karibu sana.
Ama kwa jina naitwa Karimu, naishi maeneo ya Toangoma kwa Sako. Mimi nilipata matatizo kuanzisha mahusiano na mwanamke ambaye alikuwa sio binadamu. Kwa hiyo nilikaa na yule mwanamke kwa takriban miezi 7. Kuna mengi alinikuta, ila baadaye nilikuja kugundua kuwa naishi naye hakuwa mtu. Mimi mara nyingi huwa napenda kwenda sehemu moja panaitwa Slipway, iko Masaki pale, karibu na hoteli ya Double Tree. Siku hiyo ilikuwa siku ya weekend. Nilikuwa nimetoka zangu nyumbani, nilikuwa peke yangu. Nimepanda gari pale, kaenda mpaka Kariakoo, nikapanda gari, nikachukua gari, nikafika Masaki, nikashuka pale Bakhresa, kaenda Slipway. Kwa naenda kutalii talii tu, kutembea tembea, kupunga upepo. Basi nilipofika pale kuna mabenchi. Nimekaa katika benchi pale, nikaa naangalia angalia, tunapiga piga picha. Nimekaa kama nusu saa hivi, nilikuwa peke yangu na watu wengine wao wako busy na mambo yao. Akawa amekuja mdada fulani hivi, alikuwa amesimama nyuma yangu. Amevaa baibui. Mdada mzuri, ana asili kama ya Kiarabu Arabu. Fika kanisalimia, sasa hizi? Kamjibu salama. Mzima? Kamwambia mimi mzima. Kaniambia naweza nikakaa hapo ulipokaa? Kamwambia bila shaka unaweza ukakaa. Basi yule mdada akawa amekaa pale. Kukaa tunapiga story tu, tunaongea ongea. Piga piga story pale, tumeongea muda mrefu, story zikawa ndefu. Takribani muda ukaenda kama majira saa 11 hivi. Hatukuwa tunapishana mawazo, tunaniambia unaishi wapi, nakaa wapi, mbona uko peke yako? Nikamwambia niko peke yangu sababu sina mtu wa kukaa naye. Na mara nyingi kwa nikija huku napenda kukaa peke yangu. Sema basi mimi nataka pia niwe rafiki wako wa karibu. Kamwambia hilo halina shida. Sema unaweza ukanipatia namba yako ya simu? Kamwambia bila shaka. Tukatumpeana namba za simu pale. Basi tukaongea ongea pale, tukaongea ongea. Mwisho nikamwambia mimi nataka niondoke. Kiukweli alikuwa ni mdada mzuri. Yaani ninaposema mzuri ni mzuri kweli. Alikuwa ni mzuri, anavutia, ananukia vizuri, ana perfume. Yaani alikuwa kifupi alikuwa ni mwanamke mzuri. Nilipokuwa na mwanamke jinsi nilivyokuwa naongea naye, yani moyoni nilikuwa nafurahi sana kwa sababu nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana na mtu kama yule. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa naongea naye, matamshi yake, sauti yake, kiukweli alinivutia. Na nilikuwa nikapiga story story. Nilitamani niendelee kukaa naye kwa muda mrefu zaidi. Ya tukapiga piga, tukapiga tukaongea ongea, tukamaliza kuongea zetu pale. Kapiga bibi ni mwage, mimi nataka niondoke nyumbani. Kaniambia basi hamna shida. Kama watakuondoka hata mimi pia nataka kwenda nyumbani. Kama wewe unakaa wapi? Kaniambia mimi nakaa mbali sana. Ila siku tutapokutana mara nyingine nitakuelezea mimi nakaa wapi. Kaambia kwani tunaweza kuonana tena? Kaniambia usijali, tutaonana. Kaambia basi sawa, maisha yangu kwa tunayo tutaonana. Basi mimi nikatoka, kanisindikiza pale nje, nikaenda nikapanda gari.
Stori za kwamba maeneo ya baharini kunakuwa kuna majini tumekuwa tukizisikia mara nyingi sana, lakini hatukuwahi kukutana nayo. Kama tumewahi kukutana nayo, labda tu ni kwenye movie. Na kwa upande wa Karen, yeye aliweza kukutana naye na aliweza kubadilishana naye hadi mpaka namba bila kufahamu kwamba yule ni jini, na hadi wakafikia hatua ya kuwa wapenzi. Hebu tuendelee kumsikiliza Karen, ni kitu gani kiliendelea?
Panda gari, ndio nipo kwenye gari, njia nzima mimi namfikiria tule mdada. Jinsi nilivyokutana naye. Kuna rafiki yangu pale pale Slipway. Alikuwa anaitwa Tini. Yeye alikuwa anauza maduka. Pigia kama nimempigia simu, naambia bwana nimekuja leo Slipway lakini nimekutana hivi na hivi na hivi. Yaani yule mdada ambaye sijawahi kumuona. Kaja kaniambia labda uende ka bahati kwa upande wako. Umeona? Umeokota dodo chini, umeokota dodo. Kwa hiyo angalia nafasi. Unaona vipi? Maliza. Nikamwambia basi sawa. Piga piga story, mimi nikatoka mpaka nyumbani, nimefika nyumbani. Nimefika tu nyumbani. Kanipigia simu, kapokea. Vipi umefika? Nikamwambia nimefika nyumbani. Akaniambia basi sawa. Hamna shida. Tumekaa usiku tena, ilikuwa kama saa 4. Kanipigia tena simu. Vipi umelala? Nikamwambia bado tumechati kidogo pale. Basi tukakaa. Hivyo hivyo tukaambia asubuhi tunachat, tunasalimiana, tunaamka, tunachat, tunasalimiana. Basi tukakaa kama wiki hivi. Huku tunaendelea kuchat mawasiliano. Nikamwambia naomba tukutane tena. Kaambia wapi? Kaniambia kule kule ulipokuja siku zile. Kaambia sawa, hakuna shida. Hapo baada ya wiki basi nikatoka nikapanda tena gari nikaja Slipway. Nilipokuja pale nimekaa kaa, yani kati mitaani nimemkuta pale kakaa. Kaenda nikaongea ongea naye, tukapiga story, tukapiga Piga picha nyingi. Stories zikawa nyingi, tumepiga picha nyingi, tuko pamoja. Basi tukawa tumefly, tumezunguka zunguka mule ndani, tumeenda kule bali tunatembea tembea, tumerudi. Wakati huo na mimi najua kama ni mtu wa kawaida. Umeona? Pia kawaida. Basi tumaliza hapo, piga piga story, niambia mimi naondoka. Sasa kadi hivyo na chat, unajua mtu uko na chat naye kila siku, mazoea yanakuwa yanazidi. Katoka mimi nikarudi zangu nyumbani, fika ambia umefika, nikamwambia nimefika. Haya basi hamna usijali, hamna shida. Kaambia sawa. Tukawa tumekaa kama siku mbili hivi. Kaniambia wiki ijayo nataka tuongee. Mimi hapo muda huo akili yangu tayari ishaanza kumtamani yule dada kimapenzi. Yaani kwa muda mrefu sana nataka kumfikiria yeye. Kazi zangu na kwa sinani nashindwa kufanya kazi zangu. Yani ukaribu kabisa, unajua pesa huyu mtu unajua sio mpaka yule akwambie. Yaani akili wewe unaona kaliko macho. Mimi kabisa huyu mdada huyu nitajaribu mimi nimtongoze. Kama mimi ninapofikia kitu kama hicho nimtongoze yeye. Yaani yeye akaniambia mimi naomba Jumaa ngapi tuonane Jumapili. Kaambia tuonane kuna kitu gani? Niambia na kuna kitu nataka kuongea, tunajua nimekumisi na nakuja kuongea. Kaambia sawa nitakuja. Nikaja tena silipoi kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu. Kaa tumekuja pale. Tumekaa sehemu ile ile. Tukawa tumeendelea kuongea, tumeongea ongea. Akaniambia kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia niambie na unaweza kuniambia. Akaniambia ila usinifikirie vibaya. Umeona? Maana najua si wanawake tuna yani hatunaga ile kitu kuongea kwa mwanaume inakuwa kama kitu cha ajabu. Ila naomba nitachokwambia usije ukafikiria vibaya. Kaambia sema tu mimi nakusikiliza. Akanambia mimi mwanamke na jina langu naitwa Sara. Nikamwambia sawa. Jina lako kwa ujali ushanifahamisha nalifahamu. Akaniambia bwana Karimu na kitu nikwambie. Nikamwambia wewe sema usisite wala nini. Akaniambia kama hutojali nataka nianzishe mahusiano ya kimapenzi na wewe. Bwana mimi hapo niambia lile jibu, yani mimi sijauliza mara mbili. Nikamwambia niko kitu wewe sio wewe tu. Yaani sijakuwa naja kujiuliza uliza. Mimi nimejibu pale pale. Nikamwambia mimi tokea siku hiyo nimekuona. Kiukweli mimi ulinivutia. Ila nilikuwa nashindwa nitakuanza vipi? Kwa sababu nilikuwa na kwanza sio mwanamke wa hadhi yangu. Wewe na mimi vitu vitu tofauti. Yaani kila kitu yani tuko tofauti kabisa. Kuanzia labda kimaisha yako na mimi jinsi nilivyo. Kwa hiyo nikahisi kwamba nikikwambia naweza ngapi nitakuja kupoteza muda tu kwangu. Kaniambia unajua sisi binadamu tuko tofauti. Alafu mwanamke usimuogope eti kwa sababu mzuri au ukamuogopa pia kwa uzuri wake. Yeye pia anamuona anapenda kama watu wengine. Mimi nimekupenda na pia nahitaji kukaa na wewe. Kwa mimi pale kwangu mimi ndio kama nina bahati. Hamna siku ambayo nilifurahi katika maisha yangu kama katika siku hiyo. Yaani siku hiyo nilifurahi, yani nilikuwa na furahi. Kwa na furaha kweli. Basi tupiga piga story pale. Niambia nauli unayo? Nikamwambia hela kuja huku mimi nauli ya kwenda kurudi na wala hamna shida. Basi tukawa tunakaa. Kaa tunaenda sasa tukawa tunakaa hapo ndo tukaanza mahusiano. Siku tumerudi nyumbani usiku nakumbuka tumechati sana. Tumechati sana. Mara ya tatu tunakutana. Hilo hilo na simu hiyo hiyo. Anaanza kunisindikiza mimi mpaka station. Sababu alikuwa anataka nimsindikize. Mimi hata nikusindikize. Mimi nakaa huku huku. Siku moja nitakupeleka nyumbani kwetu. Ananipeleka mimi mpaka pale stand, mimi napanda gari na yeye anaondoka zake. Mimi ilivyokuwa ananituma nikahesabu atakuwa anakaa tu maeneo ya huku Masaki ushuani huko. Labda utakuwa mtoto wa kitajiri naishi huko mazingira. Unajua watu wenzetu wamejaliwa ngozi nyeupe, watu ambao wana fedha. Umeona? Wenzetu ambao wakasema wewe utakuwa labda mtoto wa kishua tu. Mimi kiukweli sikumjaji sana. Sababu mimi ni mwanaume mtu wa kawaida. Na akija hivi nikikutana naye, unaona mtu wa kawaida tu. Siku hiyo nikaniambia bado tumechati usiku sana. Kaniambia kuna sehemu nataja tena ndio nikupeleke ukatembee. Umeona? Basi nikaa natoka naye tunaenda sehemu moja panaitwa Sunrise, sio unafahamu Sunrise. Ipo kama unaenda Kigamboni. Hiyo kama nimeenda pale, kaambia Sunrise unapafahamu? Kaniambia napafahamu. Kaambia ushawahi kufika? Kaniambia yeye. Yaani akanielekeza vyote jinsi ambavyo ilivyo. Kaambia basi sawa, naomba tukutane huko. Kaniambia basi sawa, mimi nitatangulia, umekuja utanikuta, ukifika utanikuta. Kweli mimi nimefika pale Sunrise, yani nimeshuka tu kwenye gari, nimeenda kule maeneo ya pwani. Nimeenda kweli nikamkuta. Kaambia kweli wewe mwenyeji mpaka huko unafahamu. Tukawa tunapiga story, naenda kule mbele kwenye miti mirefu mirefu kule. Piga sana story, tumeongea, tukafanya mambo mengi, tukapiga picha. Umeona, tukawa tunafurahi. Yaani hapo ndo mapenzi yakaenda na mimi sasa ndo nikawa tayari nimeshaanza, nimezidi, yani nimezidi kifupi, nimekuwa nimezidi kumpenda. Umeona? Kana kaa naye, tunafanya mambo mengi, tunapiga story. Yaani namchukua kama mtu wa kawaida, umeona. Tukakaa kama miezi miwili tuseme ikapita. Hapo tukaja kukutana kimwili. Yaani kumwambia mimi nataka nifanye kitu fulani na wewe, moyo ulikuwa una sita, unaogopa. Namhofia, na nani nitamwanza, yani mpenzi wangu, lakini nani nitamwanza vipi? Kama ile miezi miwili kupita, kaka nimejifikiria. Sasa nyumba akaniambia kama mtu, nikamwambia mimi nataka nije nyumbani kwenu. Nataka nijue unaishi wapi na hivi na hivi, yani tukae tuongee, unajua wazazi wako na mimi pia unajua wazazi wangu. Akaniambia hilo halina shida, mimi nitapokuwa tayari nitakufikisha. Wewe usiwe na wasiwasi wa aina yote. Nikamwambia basi sawa. Kakaa kama siku tatu zikapita. Kaambia vipi ile ombi langu nilikwambia na kufika kwenu? Kaniambia muda bado, ila naomba watu tukutane kwa ajili ya maongezi.
Usiku. Kaambia nakaa mbali. Alafu nasema tukutane usiku, usiku wa saa moja, saa moja tukutane kweli usiku. Na wewe utoke huko mpaka ufike huko nyumbani kwetu. Nafikiri utarudi saa ngapi nyumbani kwenu? Akanambia, hiyo wewe niachie mimi. Na usafiri wangu nitakuja. Akaniambia kama utakuja sawa. Kweli mimi nikamwambia basi mimi nitakusubiri Toangoma stendi. Semekaa kweli. Yaani kwa muda alioniambia nakuja, kiukweli hakuchelewa. Yaani hakuchelewa. Yaani ilikuwa kama dakika 10. Akamefika. Kaambia, mbona umekuja haraka sana? Kaambia akatenda kwenda kupigia simu, sikuwa kule nyumbani. Nilikuwa tu maeneo jirani jirani hapa. Unaona hivi nilikuja kufuata, nilikuwa na baba, kwa hiyo wao wameondoka. Hakuja na usafiri. Sababu mimi aliniambia nimeshuka stendi, nilipomfuata nikamkuta kasimama sheli, kama sheli ya Toangoma pale unapajua kuna sheli pale. Amesimama pale. Kaenda nikamchukua. Kuna sehemu panaitwa Green Teas Toangoma ndani. Kaenda nikaingia naye, tukapiga story, tukamaliza, tukaongea. Umeona? Tukanafanya nini kila kitu nini kama vile mwana mtu akiwa na mpenzi wake vile anavyofanya nini, basi tukanafanya vile vile. Maliza pale, nikamwambia siku hiyo, najua mimi mtoto wa kiume. Alafu mwanaume pia kaumbwa na hisia. Mimi naye tumekaa muda mrefu sana, karibu miezi miwili. Mwili wangu una hisia za kimapenzi kwako. Nahitaji kukutana kimwili na wewe. Umeona? Kaniambia hicho tu, hakuna shida. Wiki ijayo nitakuja kwa ajili hiyo. Nikamwambia sawa. Namkisi kama kawaida, yani namkisi tena vizuri tu, hamna shida yote, namkisi vizuri kabisa. Hamna shida yote. Basi kaniambia Jumapili tutaonana. Nisindikize nipande gari. Kweli nikaenda naye nikampandisha kwenye gari pale stendi, mpaka anapanda gari. Kapanda gari kabisa la Mbagala, Toangoma kuja Mbagala. Kapanda gari. Sasa yani nampandisha mimi, yani mimi mwenyewe ndo nampandisha. Niambia kwa tutamshia Mbagala. Akapanda kweli kwenye ile gari. Alipopanda kaniaga, kaambia okay bye. Katoka kakaa usiku kama saa 5 hivi. Niambia nimefika nyumbani. Niambia kama umefika sawa. Kaambia ila Jumapili nitakuja tena. Ila sitokuja katika chumbani kwako kwanza. Kuna sehemu nataka twende.
Wapenzi wafuatiliaji wa Top Vibe TZ, na hapo ndipo mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya mkasa wa kweli katika maisha ambao aliupata ndugu yetu Karim. Mwisho wa sehemu hii ya kwanza ndio mwanzo wa sehemu ya pili. Kaa nasi.